Usiposwali Mungu unamkera, tena unamuudhi, tena umefanya vibaya sana. Hivi mfano bosi wako akupokule kazini, akupe nafasi nafasi na kijicheo kijicheo, hivyo utashukuru? Haya, Allah kakupa neema ngapi? Neema ngapi kakupa? Ndugu yangu, Allah laiti ingelitaka sisi atukomoe, basi tungekuwa tunalipia hizi neema. Kuangalia ungelipia, kutembea ungelipia, kufanya haja ungelipia, kulala ungelipia. Vyote hivi Allah katupa free kabisa. Haya, wewe unakosa siku ya tatu kushukuru. Kushukuru ile kushukuru basi unakosa. Ukiamka asubuhi mbio, hata ile kushukuru alhamdulillah huna. Kuswali huna. Wewe utamwambia nini Allah? Allah atamwambia nini? Allah akakupa macho, mikono kwa maana yake, kwa maana yake. Wangapi wanahitaji hivyo vitu hawana? Wangapi? Tusikimbilie kusikitika tu, kusikitika tu. Kwanza tushukuru kwa hivi ambavyo tunavyo, alafu tumuombe Allah kwa vile ambavyo tunavitaka. Hapo ndipo tutafanikiwa. Lakini ikiwa hatuna shukrani, basi kamwe hatutokuja kufanikiwa. Sawa na bosi wako wewe humshukuru kwa zile neema ndogo ndogo anazokupa, hawezi kukupa cheo. Lakini ukiwa unashukuru Allah atazidi kukupa. Na maneno yake mwenyewe Allah anatuambia, nishukuruni nitakuzidishieni neema. Hatushukuru ndugu yangu, ndio maana nasikitika. Kwa hiyo neema ambayo unayo shukuru ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala atakuzidishia wewe pamoja na mwingine inshallah. Kwa hiyo ndugu zanguni, tubadilikeni, tubadilikeni. Kwa Allah njia yake ni nyeupe kabisa, lakini njia ya shetani imepinda pinda, ndo tunaikimbilia. Ndugu yangu, kwa Allah njoo ndo utapata faraja, kwa Allah njoo ndo utajisikia raha. Ile raha ya hii na utamu wa dunia ndo utauona ndugu yangu. Kwa hiyo sote hatujachelewa, sote tuna uwezo tukajisikia raha kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala waja wake anawapenda, waja wake anawapenda. Kwa hiyo tusikimbilie mambo mabaya ya kujikera nafsi zetu jamani.